Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge. Secret Revenge.
Oh, Bwana Zungu, karibu sana.
Asante sana kiongozi. Mzee Momba aliniita na kuniambia habari za ofisini pamoja na vifo ambavyo vinaendelea. Lakini bahati nzuri nilimkataa.
Nilijua tu huyu mzee hawezi kunyamaza mpaka anyamazishwe. Sasa basi, inabidi nifanye kweli ili mradi upelelezi wake utimie wakishakutana kule.
Inabidi iwe hivyo bosi, kwa sababu wanapenda kujifanya kama kampuni ni ya kwao, lakini mimi niko upande wako always.
Okay, kwa sasa kuna issue naifuatilia. Ikishakaa sawa, tutajua tunaanza na nani, maana naona wanazidi sana kutuumiza vichwa na watatufanya mambo yetu yasitimie.
Sawa bosi wangu.
Okay, you are welcome.
Vipi mume wangu, ulivyoongea na Hashim Kambi, amekupa jibu gani kuhusu mtoto wetu Hanifa kuajiriwa kwenye kampuni yake?
Yaani hata nashindwa kwamba nianzie wapi. Methali huwa zinaongea uongo, lakini hii inaongea ukweli. Hii inayosema kwamba ng'ombe wa masikini hazai ni kweli kabisa. Ni kweli, ng'ombe wa masikini hazai, na akizaa anazaa dume, na dume lile linakufa, hata halidumu, hata likakuwa akauza.
Kivipi unaongea hivyo?
Sisi tumepanga hapa, tunamsubiri aende akaulizia ajira, kumbe bosi ameshafariki siku nyingi.
Ah?
Ila baada ya kumuuliza kwamba nini kitaendelea baada ya hapo, akasema kwamba hakijaharibika kitu, bali anachokitaka ni kujiajiri yeye mwenyewe.
Kama hivyo sio mbaya, mwache amue uamuzi wake mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kumsapoti tu, na kwa vile mtoto wetu ni msomi, ataendesha biashara yake kisomi zaidi. Unalionaje?
Ni sawa, lakini inauma sana kwa sababu mpango ulioupanga unapopanguliwa huwa hauendi vizuri, bali tunabaki tu na ile kauli kwamba mja hapati atakalo, bali anapata ajaliwalo. Na vile vile mja huyo huyo anapanga huku anapangiwa. Cha maana zaidi mimi nilichokiona nimuulize tu kwamba huko kujiajiri mwenyewe kunahitaji mtaji kiasi gani, nimpe basi.
Sasa usiseme basi. Unajua we ni mzazi na mimi ni mzazi. Sisi ni miungu yake hapa wa pili duniani. Kwa hiyo tukikunjua sisi na Mungu atamnyoshia, kila kitu kitaenda sawa.
Hapo sawa.
Sawa. Maana una dogo wewe.
Kila nikiitazama bahari nakosa majibu ya maswali yangu. Maana Max aliniambia Kiumbani amepotelea baharini. Kiumbani, mbona sikuoni? Basi sawa, najitahidi kukubali kwamba umefariki, lakini basi hata mwili wako tuuone, tukuzike babe. Hapana, sitaki kuiaminisha akili yangu ya kwamba eti umefariki. Kiumbani, angalau dakika 2 basi nikuone. Sina imani ya kwamba umekufa, maana ndani ya moyo wangu bado unaishi. Nashindwa nianzie wapi, na ninashindwa niamini ama nisiamini. Inakuwa ni ngumu sana kwangu. Kiumbani, japo dakika 2 uonekane tu, nipate furaha ya maisha yangu, nipate amani ya moyo wangu. Kikweli Nakosa amani.
Mwasi, besti yangu, najua fika sana kwamba wewe kipaumbele chako ni pesa. Hata mimi pia ni hivyo hivyo, nikimaanisha kwamba mimi na wewe safari yetu ni hii moja. Kiukweli mimi vile vikwazo pale ofisini vinaniumiza sana kichwa, sivihitaji hata kuviona. Hivyo basi, kwa sasa nilichoamua, naomba tuanze na mzee Momba. Nikimpunguza mzee Momba, nahisi kuna mambo yangu kabisa yatakaa sawa. Na kuhusu Hashim Kambi, tayari nimeshamtumia vijana muda mrefu sana. Kingine besti, yani ningeomba mzee Momba wa kushughulika naye ni wewe, kwa sababu besti yangu unamjua Momba vizuri sana kuliko mtu mwingine yoyote. Hivyo basi ningeomba kazi yetu ianze mara moja ili tuanze kuyapunguza haya matawi. Kiukweli ananikera sana, yaani nakosa amani.
Sawa rafiki yangu, nimekuelewa vizuri sana sana. Na kuhusu mzee Momba, hilo niachie mimi, kwa sababu najua kabisa udhaifu wake ni nini na najua wapi wa kumpata. Lakini pia utakuwa unanipa mrejesho, kwa sababu muda mwingi wewe uko ofisini. Utaniambia tuanze na kipi na nimalize na kipi. Na kama unavyojua, si unajua mimi nahitaji pesa. Nahitaji pesa ili niweze kuishi vizuri, kwa sababu kwenda saluni ni pesa, kuendesha gari zuri ni pesa, kila kitu kwenye hii dunia inahitaji pesa. Sitaona kazi kumuua mume wangu kwa sababu ya pesa. Najua mimi na wewe kitu chetu ni hichi kimoja. Kama lengo letu ni moja, lazima tushikamane na maamuzi yetu yawe mamoja. Unajua nini madam? Najua umenipa kazi na mimi ni mtu wa kazi, lazima nifanye kazi. Naitwa Mwasi, sura ya kazi, mwili wa mapenzi, na kuahidi sitokuangusha. Lazima nifanye kazi yangu vizuri.
Mwasi, kuhusu taarifa ondoa shaka, kwa sababu ofisini nina vipeperushi vyangu kibao. Kwa chochote kinachofanyika basi ninakipata kwa wakati sahihi kabisa. Ila tu msisitizo wangu besti, kama kweli tumeamua tufanye kazi, basi naomba tufanye kazi, kusiwe tena na story story nyingi. Yaani kiukweli hujajua tu moyoni mwangu, wale watu wawili ni wananikera kupitiliza. Hivyo basi, yani sitaki niwe mtu wa kubishana bishana nao kwa maneno. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni nani.
Nimekuelewa kipenzi. Kila kitu na mimi kitakuwa sawa. Tujiandae kwa kusherehekea.
All the best my friend.
Yanachoma kama moto moyoni, yamevunja familia, yameacha vidonda visivyopona. Tulipigana bila huruma, tukasahau tulikotoka. Haya ni madhara ya mali, yanaua upendo pete.
Maneno ya uchungu yakatoka kama radi, heshima ikapotea, macho yakajaa hasira. Tuligombania urithi.
Dada, kiukweli nilikuwa nampenda sana Kiumbani, lakini tangia apotee, yani nashindwa nafanyaje, alafu inaniuma sana, sielewi. Alafu sasa cha kushangaza kabisa, ndugu yake tena nitongoza Max. Hivi Max wa kunitongoza mimi kweli? Yaani najiuliza kwenye kichwa changu, yaani nahisi hapa katikati kuna kitu, au amehusika katika upotevu wa Kiumbani.
Yaani hicho hicho unachokiwaza rafiki yangu, hata mimi nakiwaza vile vile. Yaani huwezi kuniambia mama wa mtoto hajali mwanae kwamba yaani mwanae ameenda wapi, hawazi hilo. Hapana, hata mimi mwenyewe nahisi kuna kitu, lakini usijali, kuna mwanasheria wangu nimeshampa kazi ya kumfuatilia Kiumbani. Kwa hiyo akinipa majibu nitakwambia, wala usijali.
Basi sawa, nashukuru sana dada, na nitashukuru sana kama utafanikiwa, na mimi niko pamoja na wewe.
Wala hata usijali rafiki yangu, lakini nilikuwa na naombi moja kwako. Nilikuwa naomba usio unakuja hapo ofisini sana, maanake wanaweza wakahisi kama kuna kitu tunakipanga au kuna njama tunaongea mimi na wewe. Kwa hiyo naomba hapa ofisini kidogo tutawasiliana kwa huko nje rafiki yangu, sawa? Ofisini usifike, utaniharibia mwenzako kazi. Basi sawa, tutawasiliana. Utanipigia basi ukifika nyumbani. Haya, bye. Haya.
Sawa.
Mali hayondoi machozi wala haizui maumivu tuliyoyapanda leo.
Lakini huyu Lisa ukimfikiria vizuri ni kama yuko kwenye ukweli kabisa. Yaani mtu hawezi kupotea ofisini tu hivi hivi afu kaambiwa amepotea na haonekani. Sio kweli, nitafuatilia.
Na sasa tunalia bila majibu. Kama tungejua, tungechagua upendo badala ya mali, lakini sasa ni kuchelewa. Madhara yake yameshatuvunja.
Kesho yangu siwe ya huzuni, nimeshachoka mikulialia, kila siku shida mtaani, matatizo oh, zimejaa shida.
Alo. Hapa ni nyumbani, usipige simu mida hii. Okay. Sawa sawa. Haina tatizo. Aya.
Mpinga, sawa, nataka aondoke, lakini kumbuka tumefanya naye vitu vingi sana, na tambua yeye ndo alinishauri kuhusu kujiajiri na sio kuajiriwa.
Sawa, yote kwa yote. Kumbuka kwamba yeye ndo amekunyima furaha, imepelekea mpaka Laki anasema hawezi kukusamehe mpaka yeye aondoke. Unadhani hapo inakuwaje?
Itakuwa hivyo hivyo mwanangu, bila kumwagiliwa. Lakini Hanifa, mimi ningeomba ufuate moyo wako mwanangu, si umenielewa?
Mimi mama nakuelewa vizuri sana, lakini kama Laki kashindwa kunielewa kwa kitu kidogo tu kile, vipi kama nikaenda kwake na akaninyanyasa? Lakini pia Mpinga, naomba umpe mshirikiano mzuri tu.
Huo uamuzi uliochukua ni mzuri mwanangu. Mapenzi yapo tu kila siku, na mengine ndo kwanza yanachipua, mengine ndo hayo yanakuja hata kutarajiwa bado, yengine siridi kabisa, hata kufunguliwa hajafunguliwa. Una haraka ya nini binti yangu? Samahani, lakini si unajua mama yenu.
Sijali mama, mimi naona uko sawa tu. Sawa, sijali, tuko pamoja.
Yaani mimi nafurahigi kweli yani. Mpinga akiwa anatabasamu na dada yake hapa akitabasamu, mimi ndo nanenepa. Yaani nakuwa na furaha zaidi ya nyinyi, yani nazidi kunawiri. Mpinga basi usinune, ukitabasamu mimi napenda uendelee kutabasamu. Utabasamu bwana.
Rafiki yangu, huku kila kitu kimeenda vizuri. Hivi ninavyozungumza na wewe tayari nimeshamwekea sumu. Yaani nakupa siku 3 tu tayari ameshakufa. Yaani ameshasahaulika kwenye hii dunia.
Hivi unadhani ni rahisi kiasi hicho?
Mama.
Toka, usiletee nuksi kwenye biashara yangu babu we.
Sasa hivi maumivu unayoyapata ni kwa ajili yake.
Kusema kweli mimi nampenda sana Latina.
Dada, we vipi tena na maji haya unataka uyanywe dada?
Hayo masuala ya maigizo ni masuala ya Kanumba.
Au bahati yangu ya punda, kila siku mijeledi najiona sina bahati, Ratna najiuliza.
Usiongee hivyo. Ukiongea hivyo ndio unaniliza.
Kumbuka mimi ni mwanamume mwenzio na tunajuana vizuri tu.
Na nikajua kabisa kwamba watakuwa wamekuwekea sumu.